10, 15, 20, 25, 25, 35, 30, 40, 40, 40. Endeni tu hapo.
Usafiri, lakini biashara imezidi kuwa ghali kabisa, kwa sababu hapo zamani ilikuwa ni wachuuzi tu wanaofika hapa, lakini sasa hivi kuna watu mbalimbali kabisa ambao wanafika hapa kutoka mkoani na walaji wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo biashara imekuwa ni ngumu na sisi wachuuzi.
Hapa biashara ngumu, samaki wa hali, kisha na baraza la mji watukwaza mambo ya kutoa ushuru ni mkubwa. Tukikamatwa nao, tukamata samaki wetu wachukua, hawaturudishi wenyewe. Zote hizo ni changamoto kwa sisi wanawake, na pesa tulizonazo ni kidogo, mtaji wetu ni mdogo. Twawaomba waheshimiwa watusaidie ili na sisi tupate kunyanyuka kimaisha, kutokana kuwa sisi wafanya biashara wadogo wadogo, pesa zetu ni kidogo na mitaji yetu ni kidogo. Yo twaomba mitaji watusaidie hao viongozi.
Hapa naona hali ya samaki upatikanaji wake mgumu, biashara imekuwa ngumu, bei ziko juu na uuzaji inakuwa pia ni mgumu kwetu, sababu samaki ukimnunua hapa kwa bei ya juu, ukifika kule huwezi ukapata wateja, na hata kama unapata mteja analalamika sana. Kwa maana hiyo hali imekuwa ni ngumu kiasi fulani kwetu sie, hasa sie kina mama tunaojishughulisha na biashara hii, tunapata changamoto kubwa sana kubwa. Kwa maana hiyo tunaomba na sie tuwezeshwe kidogo, japo kwenye mikopo, maana mikopo tunaotaka kupewa mara nyingi mikopo wa 200,000, 500,000.
Ana bei yake, samaki wa changu ana bei yake. Kwa kila samaki huwa ana bei yake na hutegemea na ule muda na wakati ulivyo. Kuna muda samaki anapanda mpaka anazidi kiwango, lakini kuna muda samaki anashuka ikawa ni afadhali kidogo. Kama kipindi hiki tutakachoingia, tutategemea kama samaki watashuka, kwa sababu umefika wakati wa mavuvi rasmi saa hii.
Sisi changamoto inayotusakili hapa bandarini mpaka baharini, wajua tunakwenda baharini, changamoto nyingi sana, kazi ni ngumu sana. Tukija tunapata samaki kidogo, na tukija hawa wenzetu wanatusakili kwa kipato kikubwa sana. Kwa sababu gani? Ushuru wanatudai mwingi sana. Watoto wanataka kula, hatuna lolote. Watoto wanataka kusoma, wanataka kuvaa, kuna wengine hawajajenga. So kija wenzetu hapa wanatubana ushuru mkubwa sana. Sasa Mheshimiwa Rais Hussein atusaidie sana kuzungumza na hawa halmashauri hawa. Halmashauri hapa bandarini wanatukaba sana kwa hali ya juu.